Ndugu zangu katika imani, ala man tajibu, ni juu ya nani inamlazimu kutoa zakatul fitri? Watu wengi wanaona zakatul fitri ni ya matajiri, ni ya wale ma PDG au watu walioomoka kama mnasema kwa lugha yenu ya Kinairobi. Utasikiliza vizuri hapa kama inakuhusu ama haikuhusu zakatul fitr. Tajibu ala alhurri almuslimi, zakatul fitr inamlazimu juu ya kila Muislamu ambaye yupo huru, almaliki, mwenye kumiliki, limikidari sa'in, makadirio ya pishi moja. Pishi moja ni kilo 2.5. Pishi moja ni kilo 2.5, ziwe za mchele, za unga wa ngano, lakini pishi moja ni kilo 2.5. Ndiyo zaka ambayo kiwango chake watakiwa umpe yule ambaye unatakiwa umpe. Yazidu an qutihi, chakula ambacho kitazidi chakula chake yeye mwenyewe binafsi kama mzazi, kama baba. Waquti iyalihi, na chakula vile vile cha familia yake. Maana yake mwenye kutoa zakatul fitri ni yule ambaye yeye mwenyewe atamiliki chakula na chakula ambacho cha familia yake. Yauman wa lailatin, anasema chakula ambacho kinakuwa kinatosha siku moja na usiku mmoja. Watajibu alaihi an nafsihi, italazimika aitolee nafsi yake kama mzazi, kama baba. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na yule ambaye itamlazimu kumtolea, kazaujatihi, kama mfano wa mke wake, wa abanaihi, na watoto wake, wa bikulli alladhina yatawalla umurahum, na kwa kila ambao yeye anasimamia mambo yao. Wayaqumu bilinfaqi alaihim, na huwa anasimama kwa kuangalia na kuwalisha watu wale wote, anastahiki awatolee zakatul fitri. Mfano najitolea mimi, mfano mimi kama baba mwenye nyumba natakiwa nijitolee zakatul fitri kilo 2.5, nimtolee na mke wangu kilo 2.5, na kila mtoto wangu nimtolee kilo 2.5, na kila ambaye yuko chini yangu namlea mimi, namlisha mimi, namvisha mimi, nimempa makazi ya kulala mimi, natakiwa pia nimtolee zakatul fitri. Haya, niambie, haikuhusu ndugu yangu? Pengine labda umepata upenyo useme mimi fukara, mimi masikini, mimi sijiwezi. Kuna upenyo wa kutoka hapa usitoe zakatul fitri? Hakuna upenyo huo, wala hakutajwa tajiri hapa, bali ametajwa Muislamu. Kila Muislamu anatakiwa ajitolee zakatul fitri kama anajimiliki mwenyewe, lakini kama kuna wa kumiliki, yule anayemiliki mtu huyo anatakiwa ndiyo amtolee zakatul fitri. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, faradha zakata alfitri, amefaradhisha zaka ya fitri, sa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Wakati huo wenzetu tende kilikuwa ni chakula. Hauwezi kwenda Isili ukanunua tende kilo 2.5 ukamletea ndugu yako Muislamu ukamwambia hii ndiyo zakatul fitri, watarajia hiyo siku ya sikukuu apike tende hizo ulizompa. Wakati ule tende zilikuwa ni chakula. Kwa wakati wetu tende ni matunda ya kawaida, huwezi kuchukua ukamletea mwenzako kwamba ni zakatul fitri. Au sa'an min ta'amin, au pishi kutokamana na chakula. Hapa ndipo tunaingia pia ndani yake, ni chakula ambacho katika ule mji unaoishi ama kijiji ama mtaa wanapenda kula. Kama ni wali, watakiwa utoe mchele kilo 2.5, na mchele ule unaotoa sio local, Ni mchele ambao wewe mwenyewe binafsi unapenda kula. Sio wewe siku ya Idi unanunua pishori ya Kenya, unanunua pishori nambari 1. Mtaa wa pili watu wanahisi harufu ya biriani, ya pilau, ya wali mweupe. Kila mmoja anaumiza pua yake kwa harufu. Mwenzako umekwenda kumbandika chele la local limejaa mawe, vumbi, mazagazaga ndani, alafu watarajia umetoa zakatul fitri. Hiyo itakuwa umemchezea na kuichezea nafsi yako mwenyewe. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1504, Muslim kaipokea kwa nambari 984 biikhtilafin yasirin, kwa ikhtilafu ambayo ni ndogo.